Ni watu wa Doha. Big up to you. Na Norway. Norway, kuna wasee wa Norway wamekuwa kini watch. Shukran sana. Na pia siwezi sahau watu wa Dar es Salaam, watu wa Tanzania. Hata kaa sahi kuna tension between Kenya na Tanzania, wananchi sio serikali. Haina wasi. Hizo ni drama za kawaida. Big up to my Tanzanian people. No doubt. Thank you for watching. Watu wa TZ, mna come through. Watu wa Congo, mna come through. Shukran. Manze kameanza kuenda region mzima, Swahili speaking nations. Hivyo ndio inafaa. Hivyo ndio inafaa. Si tuende kwa story ya leo watu wangu. Tuende kwa story, tuna waste time. Haya. Hapa ni my best friend wawili. Cindy and Jessica. Walikuwaga best friends. Na hii story nimepewa. I hope nitaisema poa. Walikuwa best friends. Na walikuwa both of them walikuwa na mahazi zao. Jessica bwanake alikuwa anafix magari, alikuwa na garage yake. Na alikuwa na do poa sana financially. Very good. Alikuwa anasaidia community sana kwa hiyo state walikuwa naishi. Sana, mtu wa nguvu, mtu wa maana. Hata Jessica mwenyewe alikuwa tu akishinda akisifia bwanake. He was very polite to people, polite to her. He was a giving man. Alikuwa na mshawa na love na gifts na kila kitu. Huyu jamaa, mnajua wale wanaume perfect. Wanaume anajua kuangalia bibi vizuri. Yaani kama ni pesa alikuwa na mpe. Na bibi alikuwa na job yake, si ati hakuwa na job. Walikuwa naishi poa. Nyumba wamenunua ya maana. This couple walikuwa in their 30s. So si wa young na si wazee. Walikuwa hizo ma mid 30s. Watu wamemachua kabisa, wameoana for a long time. And Cindy pia walikuwa wakienda church moja, walijuana for a long time, kani birthdays pamoja. Kani kuenda vacation saa zingine, wana couple up, double dating zilikuwa zao. Hazi ya Cindy pia alikuwa jamaa fulani mpole, mpole sana, ana kajob kake kama ana mali, haikuwa nursing kama kawaida, ilikuwa job different, sijui ni gani, but walikuwa tu polite. Cindy walikuwa na watoto wawili na eventually watatu wakaingia katika hii season ya history. Cindy alikuwa dem moja safi sana, mrembo kupita, ako sawa, ameweza. Na pia Jessica same thing. Unajua birds of the same feather. Walikuwa wakiongea, wametrustiana, walikuwa wakishare parties pamoja, birthdays, Christmas, kila kitu. Hao watu ikapolikuwa chanda na pete, ama uta na upote, ama tukikosa ingine tuseme walikuwa halua kwa lozi. Kupendana, kupendana. Mnaniget? Yani walikuwa nafuatana ana kwa ana in all levels of life. Mmoja akiwa mgonjwa, ni wote wako wagonjwa. Mmoja akisucceed, wote wana celebrate. Mnaniget? Pia saa zingine December ama wherever day wakienda Kenya summertime, wote wanaenda kuchoma nyama huko pamoja. One thing na Jessica though, miaka ilienda ikaenda ikaenda, something was wrong. Mtoto walishindwa na kupata, Walishindwa na kupata. Kushindwa na kupata mtoto, walijaribu kwenda hospitali, wapi, nini, hizo maprocedure zote, hata mwanaume akaenda akaangaliwa, ikasemekana hata si shida, ni yeye. Wife ilikuwa such that haezi pata ball, na ikakuwa ndio hivyo na ndio hivyo, lakini walikuwa naambiwa keep on trying, keep on trying, keep on trying, lakini haikuwa inaweza. So saa zingine unaona ndio prayers wanapeleka, wanaombeana. Huyu Cindy anaombea Jessica, wanaongea hizo vitu. Saa zingine Jessica anapata stress, anaambia saa Cindy, manze, bwanangu ananipenda, bwanangu ananirespect, bwanangu ni mtu wa nguvu, ni mtu wa nguvu sana, na ninaona nikaa namlet down. Manze, mtoto hakuji, mtoto hakuji. Jessica hakuwa anaogopa ati ataachwa or anything, juu alikuwa anajua bwanake, alimwashua it's okay, mtoto akikosa kuja eventually it's okay, I still love you. Bwana alikuwa ameweza we. Haya, life ikaendelea, wanaendelea tu na life mzuri for a very long time. Wote walikuwa hizo era za 30s. Ndio hiyo miaka miaka ikapita hivi, wakaenda kunusa kafote hivi. Siku moja accident ikatokea. Huyu jamaa bwana ya Jessica, sijui ka aliangukiwa na gari kwa garage, but something happened. Akaumia sana, akableed. Unfortunately alikuwa peke yake. Alikwama, aligongwa na gari nikaa ilimwangukia akiwa chini. Jamaa akableed, akableed, akableed. Akajaribu kujisaidia wapi, simu ilikuwa mbali. By the time amepatikana, juu wife alinotice huyu mtu hajatoka home, hajafika home, na huyu mtu hachukui simu, kunaendaje? Wife amepigia Cindy, amepigia bwana ya Cindy, uko na hazi yangu? Hapana. Yeu ametoka job, ameingia home by 6, mbona ni 8 o'clock? Noma. Ilibidi waende kwa garage. Kwenda kwa garage, gali kuta hazi ya huyu msee, huyu Jessica, ayayayay, amebleed, ako unconscious, ako unconscious. Waliita emergency teketeke teketeke, akakuja akachukuliwa. Alikuwa alive bado, alikuwa alive. Akapelekwa kama ameingia koma immediately, akaambiwa huyu tutahope ata survive cause amebleed for so long, alikuwa naenda kukufa, but wangechelewa tu another 30 minutes, another 30 minutes, ingekuwa gone case, gone case. Angekuwa huko na malaika, angekuwa huko na malaika wakisherehekea mbinguni. Angekuwa huko ni anaintroduciwa kwa roommate wake ama kwa estate yake, depending na kazi amefanya kwa hii dunia. For those who believe in heaven, manze, angekuwa huko. Aliambiwa kidogo tu angekufa, but aliambiwa hiyo koma atakuwa for a while. Nini, ma blood diffusion zika happen nini, huyo jamaa 1 2 3 days bado ako kwa koma, ako kwa koma. Ikafikia point mambo ikakuwa expensive, ikakuwa expensive kidogo, na bibi hakuwaga na access sana ya mzee vitu, simu ya mzee.
But kuna venye ilibidi this time aingie kwa hiyo simu juu ya mambo ya kupay bills, achukue information hapa. Mzee ndiye alikuwa anafanya vitu zote. Unajua ile style, mzee ndio ana handle finances zote. Bibi hata kama ni pesa anatumia maybe kufanya shopping nini nini. Jessica yeye maisha yake ilikuwa safi sana, pesa haikuwa nyingi hakuwa na shida ya pesa hata kidogo, hata kidogo. But hii bill ilianza kuwa kubwa. Ikabidi wamekelea kidole ya mzee, wakafungua simu. Na kufungua simu, wife aka make sure amechange kila kitu settings ndio aweze kujifungulia simu anytime. Cindy na yeye kidogo ameanza kuwa na wasiwasi. Mbona ni right kweli wewe kuchukua simu ya hazina kumwekelea kidole? Lakini Jessica akamwambia, cheki, tunahitaji do. Yeye ndiye ako na details zote za ma account, ako na details hizi, yeye ndiye anajua hii, yeye ndiye, I need information. Yeye ndiye ako na kila kitu, hata bills zingine za nyumba analipa na simu. So what are we going to do? We Cindy akamwambia okay, understandable. Lakini Cindy alikuwa na kawasiwasi. Hey, juu hizi decisions wanazimake wakiwa watatu. Hao watu wamependana. Hazi ya Cindy ako hapo, Cindy ako hapa. Cindy anatetemeka tetemeka, lakini wanaona pia hawaku notice. Basically Jessica haku notice Cindy kidogo ako na wasiwasi. Pia bwanake baadaye alimuuliza, mbona ulikuwa na kawasiwasi sana unauliza maswali? Cindy akaambia bwanake, ni ile tu kucheki namna gani, ile tu, unataka kurespect mtu ako kwa koma. Saa kuchukua kidole yake tufungue simu, it doesn't sound right. Lakini hiyo story wakaibrush off. Na ilisaidia kufungua simu ya hiyo simu, ilisaidia na wife akachange ma password manini ndio aweze kuingia yeye mwenyewe, which is okay, si ni bibi yake, mnaniget. Wiki mbili zimepita, tatu zimepita. Hey, wife manzi, ai, anashindwa huyu msee atawahi amka? Atawahi amka kweli? Ndio, kuna movement, kuna improvement. Doki anawambia huyu ataamka, kuna movement hapa na pale. Unaona hata macho ina move move at some place, at some point hapa na pale. Doki alikuwa very promising. Kaambia hapa chances ni 50-50, lakini venye kunaenda, huyu msee anaweza amka, but hatujui kama atakuwa paralyzed ama atakuwa aje, hatujui, we don't know. We my friends, siku zikaenda zikapita. Siku moja Jessica ameketi tu next to the husband. Sahi Cindy hayuko, watu wamerudi makazi, bwanake amerudi job, hawaonekani kila siku sana. Unajua siku za kwanza ni ile agency, sa vitu zimesettle down. So wife mara nyingi ako peke yake, anapata visitations. Cindy bado na haziwa na kam na wana make sure ako sawa, unaniget? But siku moja tu ameketi na simu hivi, alafu akanotice text zinaingia hapa na pale. Kunotice text zinaingia, akaona acha tu nifungue hizi text zimekuwa nyingi juu zimekuwa zikiingia anyway. And akaanza kuscroll WhatsApp, anaona hii ni kazi, mambo ya kazi. Zingine ni alikuwa ametext ile tu kuboeka, ameboeka, hana shughuli, si ati ana suspect anything, but anaona tu, anaona acha tu niangalie hizi messages, ndio hata kaa kuna kitu yoyote urgent, unajua Kuna biz maybe alikuwa na sakata na mtu alafu akaenda silent juu ya accident. So it is only right hii maneno aangalie. Kuscroll scroll hivi kidogo, unajua unaona tu messages, unaona messages but hauzioni zote unless utap hivi ndio ufungue message uone. But akaona message inauliza huyu buda mwenye saa ako hosi, mwenye ako inakoma, bwana ya Jessica. Akaona mahali nikaa ameuliza dem fulani, "How is my baby doing?" My baby. Kafungua, kafungua, anashindwa, ala, hii tena my baby. Akaona amejibiwa hapo, "Ah, baby is doing okay," nini nini. Ai, akashindwa, ala, eh. Hii ni nini tena? Is it a joke ama ni nini? My baby? Kwani huyu msee ako na mtoi? Hey! Hey! Au huyu msee ana mtoi? Ana scroll hivi mpaka anapata, akascroll, akuwa na delete hizo messages, ana scroll anapata hata picha za mtoto. Wa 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 wa. Jina ya huyu dem mwenye ana mtoto wa huyu jamaa ni jina fulani tu imeandikwa hapo, nikaa yani ushai nikaa jina Dorothy, unaniget? Sijui ni jina gani, but ilikuwa different from that very name ya huyo huyo dem wa ukweli. Na hivi ndio, this is how she came to know later. Alipigia Cindy, hakupigia bwanake or anything, alipigia Cindy akaambia Cindy, "Guy, bwanangu ako na mtoto na dem mwingine, nimeona text." Cindy naye akamwambia, "Guy, nini?" Cindy alikam akamwambia, "Guy, ati mtoto na mtu mwingine? What? Kunaendaje? How?" Hey, Cindy akasema, Yeah, that is so bad, that is so bad." Lakini Cindy kidogo ako na mawasiwasi kidogo, ameanza kusweat. Ai, Jessica akamuuliza, "Hey Cindy, mbona unatetemeka? Kwani you know anything about this? Do you know anything about this?" Hey, hey. Cindy anasema, "Ai, kwa nini nijue? Me, I'm just me, ninashtuka. Me, your husband is a very good man, ndio maana mi nashtuka. But don't you think wachana na hizi simu for now, usijistress. Actually hata ukitaka nikuwekee hii simu nikuwekee, nitakujibia ma messages ukitaka." Cindy akajaribu kumanuva hii situation, mwambia achana na hii situation, wacha mzee aamke umuulize maswali. Sai kwenda through simu ya mzee ni noma. Jessica namwambia, "Ayayaya, ndio naweza penda, naweza hata penda nikupe hii simu kae nayo, lakini ayaya, inaniuma, inaniuma. Huyu mwanaume wangu nimemtrust for so long, for so long." We unajua wanaargue wakiwa wapi? Hapo hapo hosi, hapo hapo hosi, hapo kwa room. We kidogo Jessica akapata idea, akajiuliza, nani sinipige hii namba, sinipige hii namba.
Cindy akaruka akamwambia, wewe mbona unataka drama? Cindy nikaa kidogo anataka kuchukua simu. Ai, Jessica akamwambia, ai we mbona tena unataka kuchukua simu? Si nitakupea simu ukitaka uende nayo. But mbona uko aggressive hivyo? Kwani unajua kitu about this? Hey. Hey. Cindy ameanza kusema, sasa mbona unataka drama hapa? Bwanako unapigia demu wa bwanako na bwanako hapa kwa koma. What is wrong? Jessica akamwambia, okay. Sawa basi. Wacha tu ni scroll scroll nione kama kuna vitu zingine, but wacha hii story tumalizie. Hey, Cindy akapumua kidogo akamwambia, hey, na simu tafadhali. Acha hii simu niende nayo home, isikusumbue juu inakusumbua. You trust me, let me keep this phone. Ukitaka anything, bills zilipike ama anything, I will help you. Juu inaonekana umediscover kakitu, bwanako ana mtoto na wewe unadai, umeanza saa kuanza hata nikaa sasa you are not resting. You are starting to now mpaka unataka kupigia watu. Jessica aliketi, wakaketi hapo wakaendelea na story. Jessica ndio ako kwa simu ya bwanake bado ameshindwa na kuiachilia. Bila warning akarudi kwa hiyo contact ya Dorothy. Akasema kwa kichwa, akasema mimi naipiga kimangoto mbaya mbaya. Alishindwa na kuhold. Akafinya call. Ngrrr, ngrrr. Bila Cindy kujua. Kidogo simu ya Cindy inalia zzz, zzz, zzz. Jessica hakunotice, alinotice, aliona simu yako inalia, na yeye Cindy hakunotice ati Jessica amepiga simu. Cindy tu alichukua simu. Kuchukua simu akashtuka, akaikata, akajifanya hata ni mtu mwingine. Ai, Jessica venye Cindy alikata simu akaona hii simu imekatwa. Ai, Jessica akaipiga tena. Kidogo Cindy amechukua simu na Jessica anaipiga tu na mpango. Kidogo simu amechukua Jessica, Cindy akasema, na huyu mbona, huyu mdosi mbona ananisumbua? Nitampigia baadaye. Ajui niko busy. Venye alihang akaona ala, hii simu imehang, Dorothy amehang simu. Lakini akanotice, akapiga ya tatu. Mara ya tatu. Cindy alikuwa in denial. Inside her anashindwa, ala, kweli ni bwana ya Jessica ananipigia? Anajaribu kufikiria what to do next. Juu amejua ni Jessica anampigia na simu ya bwanake. Ya tatu. Aliangalia Jessica hivi. Akamwambia, sasa saa unataka aje? Jessica akamwambia, yani wewe ndio Dorothy. Yani seriously, hata unaona nikikupigia simu, unaona ni simu ya bwanangu na unajifanya sio simu ya yani kwani uko in denial? Ni mimi nakupigia simu na simu ya bwanangu, na unaona vizuri jina inatokezea hapo ni jina maybe ni ya bwanangu ama ni ya mtu mwingine, venye wewe umeseviwa hapa kama Dorothy. Ni nini mbaya?
Wewe ndio Dorothy? Hey. Cindy alijishika hivi. Speechless. Ay, ay. Jasho. Ay, ay. Alishindwa na kuongea for like a minute. Ay, ay. After 1 minute ndio akaanza kumwambia, guy, haki usiambie bwanangu, usiambie bwanangu. Oi. Jessica anaambia Cindy, sasa mtoto wangu ni mgani? Jessica hata kabla angaliwe hakuwa ameangalia hizo picha vizuri. Kuangalia hizi picha vizuri za mtoto. Walai. Ni third born wa Cindy. Hai, ai, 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 ai. Wote walikaa hivi. My best friend. My best friend. Unaweza nifanyie hivi? Umepata mtoto na bwanangu. Kai. Cindy aliketi hivi akamwambia kinaweza akakuexplainia. Naweza akakuexplainia. We. Jessica akamuuliza, ni nini unaweza ni explainia? Na in between that Jessica ameanza kulia. Yaani Cindy unanifanya nilie mbele ya bwanangu wako kwa koma. Yaani bwanangu ndio huyu mlikuwa mnalala na yeye. Mumepata mtoto. Bwanako hata anajua hii maneno. Ui. Cindy akamwambia, guy, aki, your husband alikuwa anataka mtoto. Alikuwa anataka mtoto. Na mi alinipatia pesa mob. Alinipe pesa mob zenye nilisaidia watu wangu Kenya nazo. Hata my husband does not know. Alisema ni nyamaze mtoto wale, yeye atakuwa hapo akionaga ako na mtoto. Hai, ndio sahi Jessica na notice, guy, huyu mtoto by the way anakaa bwanangu. Imagine hakuwa ame notice hivyo. Mtu huyu anakaa bwanake. 1 hour, 2 hours zimepita. Na nimewaheshimu hawa mademu wawili, hakuna mali walipigana vita. Kulia tu ndio walikuwa nalia. Juu pia walikuwa na make sure tena hosi wasione nikawa wamekuwa dramatic. My friends, walipelekana. Jessica ilibidi apigie bwana ya Cindy. Mbea, I have to call your husband. Kama ajui, wacha ajue. Only the truth shall fix this. Only the walilia machozi, wakalia. Cindy analia asamehewe. Cindy analia si kupenda kwake, alikuwa na mashida na nini. Cindy analia ati bwanake alikuwa anamsaidia juu hawajaipata watoto. Cindy analia, analia. Jessica amechukua simu. Jessica kuchukua simu, amepigia bwana ya Cindy. Hakutaka kumwambia akuje. Alimwambilia tu kwa simu, akamwambia, do you know huyo mtoto wako third born sio wako? Do you know that Cindy amenibetray na amekubetray vibaya sana? Mzee anashindwa, ala, hii story inatoka wapi? Ay, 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 ay. Cindy, Jessica akamwambia, you don't know, you mean you've never even suspected that we are third born ni mtoto wa mzee wangu. Huyu mzee kukakuwa na ka silence ka almost 10-15 second na breathing, unasikia tu mzee huko nyuma. Ay, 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 ay. Guy mwathani. Guy nitugwika atia meni. Yaani mzee alienda silent karibu 20 seconds. Jessica namuuliza, are you not listening to me? Uko aje? Are you okay? Are you in shock? Please nijibu. Do you know that your third born is the son of my husband? Mzee, saa hiyo Cindy ako hapo kwa simu, ako hapo na Jessica. Ako chini amejificha hivi, ameketi kwa couch, amejiwekelea mikono hivi. Fetus position, amekaa miguu hivi, amewekelea hivi. Watu wakiwa kwa noma mbaya huenda into fetus position. Guy, Cindy ako hapo anasikia bwanake akiongea kwa speakerphone akibreathe. Shindwa, guy, unga imemwagika. Unga imemwagika, kameumana, bwanangu amejua mtoto si wake. We, guess what? Mzee alimwambia Jessica, ninajua huyu si mtoto wangu, huyu mtoto ni wa bwanako, na ninajua Cindy alinicheza, na ninajua haukuwa unajua, na Cindy hajui kuwa ninajua, but nilisha approach bwanako kitambo na bwanako akaconfess. Kuconfess, waliachana na maneno ya kulala pamoja. Tukafix maneno na Cindy, lakini mambo haijakuwa sawa. Juu Cindy sijaimwambia, but tulifix maneno na Cindy by being silent about it. You, your husband and I, we are too close of friends. Sema bwanako nimegrow naye kutoka utotoni. Bwanako amenisaidia miaka nenda miaka rudi. Hata kwenye niko hii Amerika leo, kama si bwanako singekuwa. Kama si bwanako, kuna point hata singekuwa na mali yenye niko nayo. Kama si bwanako, hata ningekuwa na Cindy. Yeye ndio alituintroduce. Kama si bwanako, hatungekuwa hapa leo. Tulideal na mambo yetu kimwanaume na tukamaliza. Kwa hivyo, I am so, so sorry that you have to find out this way. Cindy ndio huyo amemwagika chini. Guy! Bwanangu alikuwa anajua hii story. Bwanangu alikuwa anajua hii story all along. Yeah, bwanake akasema tupatane na tupatane like gentlemen and ladies, hakuna drama. Tupatane mahali tuende tuongee maneno deep. Na walienda wakapatana mahali kwa restaurant hivi, mahali nje, wamechill mahali na kakahawa, wote walikuja watatu. Mwanaume alitoa secrets, hazikai secrets, secrets hazikai secrets. Akaambia Jessica, Cindy alikuwa dem ya huyu bwanako kabla akuwe dem ya Yangu. But eventually akajuana na wewe Jessica. Waliachana na Cindy juu yako Jessica. Na mimi venye aliniintroduce kwa Cindy nikarukia hii maneno na tukaweka kila kitu chini ya maji. Uliza Cindy, haujawahi ambia Jessica wewe ni ex wa bwanake kabla tuoane? Hii kitu ilikuwa twisted. Yani ni the most twisted story nimewahi sikia ya mapenzi Kenyans in America. Ni story ya kupewa, but I hope ninaisema poa watu wangu. Hii kitu imenitwist. Nilihave kuambiwa mara kaa tatu. Nikauliza maswali vizuri ndio nisijichanganye. But hivi ndio nimeishika venye ninamwambia. Walitoa ukweli hapo nyingi. Jessica wenyewe ndio alikuwa the innocent player in that love rectangle. Hii si triangle, ni rectangle. Yani ilikuwa Jessica ni kama ndio anachezwa, na pia Cindy alikuwa anachezwa. On the other hand, Cindy ni kama alikuwa anachezwa juu bwana ya Cindy amediscover, ai bana, simuliachana na Cindy, umempe bole ya nini? Ikakuwa tu ni story na kupata mtoto. Bwana Cindy sijui waliongea nini na mzee bwana ya Jessica. Hiyo mambo yakaeka chini ya maji, hawakuwahi notice. Cindy naye anadhania yeye ni mjanja, ameficha hazi yake na ameficha Jessica. Jessica ndio huyo amepata simu. Jessica karibu akuwe mgonjwa. Wakiwa hiyo round table, hiyo round table, prrr, simu imeingia. Simu imeingia kutoka hosi. Guess. Muguess by the way. Simu imepigwa kutoka hosi. Wakiwa hapa kwa round table. Simu imeingia kutoka hosi. Doki ndiye anapiga simu. Well, si doki, ni nurse basically. Or rather administration. Hosi inapiga simu. Wacha tuseme hivyo. We guess. Mzee amekufa. Najua hiyo ndio guess ya wengine. Hapana. Hello. Is this Jessica? Yes. Yes, it's Jessica. How is my husband doing? We would love to summon you quickly to come to the hospital because we have some news. Hey, Jessica, what news? Tell me, please. Your husband is awake. Noma. Mzee ameamka. Sijui kama ni ile drama hapo ilimuamsha nini. Mzee ameamka. Awake. Wako hapo wote wamekimbia hosi. Wamesema tunyamaze ngi sisi wote. Juu tunaweza ongea akufe. Na Jessica akaambiwa pia wewe unyamaze, si unataka huyu mzee asurvive. Kesi baadaye. Twende hosi. Prrr, mpaka hosi. Kufika hosi, mzee anaamka akiuliza, ya niko wapi? Kai, niko wapi watu wangu? Si nilikuwa kwa garage jana. Mzee anadhania alikuwa garage jana na amekuwa kwa coma for almost a month.
Jamaa anaongea ni kama jana akua, yani nikaa hiyo mwezi imedisappear. Hiyo mwezi nikaa imedisappear. Ehe, jamaa anasema ye niliangukiwa na gari. Yani ndio maana niko hosi. Yani hawatawaamini. Wako confused. Wamefurahi, hey, welcome back, hey, wamefurahi but wako confused, wote wako confused. Mzee hapa husband ya huyu dem ako confused but anafurahi at the same time. Husband ya Cindy, Jessica na yeye ndio huyu amesweta, anashindwa ni nini, ajui dunia imechange, but amefurahi mzee ameamka. But pia yani na yeye Cindy wote wana pretend, but unaona tu Cindy. Ushaiona the true definition of confusion? Kama kuna mahali unaweza chota confusion hivi na mkono, ilikuwa hiyo siku among these three people. Confusion. Wacha ni waite four juu hata huyu mzee amechanganyikiwa, amelala koma the whole month, anadhania ameamka asubuhi hosi aliumia jana, na anakumbuka aliangukiwa na gari, alikuwa damaged huku kwote. We noma, walijaribu kukacheza, kukacheza, wakang'ang'ana, waka celebrate. Other friends walikuja ndio wali neutralize juu saa watu walikam wengi baadaye, waka neutralize kila kitu, pasta kuomba nini, waka neutralize hiyo drama. So hizi couples zina pretend tu. Jessica inabidi ana hold off, but sasa after wametoka hapo wamepigiana three way tena, noma. Jessica analete noma. Jessica anasema yeye anaenda. Hazia Cindy anaambia Jessica, tulia, tulia, we uoni this is gone just beyond, auoni this has gone beyond, beyond, beyond. Hata ukitoroka utatoroka wapi? Utatoroka wapi? Hii story ukiambiana itaaminika aje? Hata sahii nikimwambia hii story watu wangu, si ni inakaa unbelievable? Amwambie unatoroka uende wapi? Uende wapi? Eh? Lazima uangalie bwanako ana need kurecover, ana need kuenda therapy. Jessica anasema ai ai, ukikosa atakufa, atashindwa umeenda aje? Bwanako ajui ulifungua simu yake. Nani anaitwa Cindy pia yamechanganyikiwa, ako na watoto wawili na mzee wake, na ako na mtoto wa bwana ya Jessica. Bwana Jessica ajui ka Cindy amepatikana na Jessica. Bwana ya Jessica anajua bwana ya Cindy anajua juu ya mtoi, na kenye waliongea wakadecide hatujui. Hawa watu ni watu wamekuwa best friends kutoka utotoni. We, one morning Cindy alichapa virago zake akachomoka, akaenda akajificha kwa marafiki wake mahali, akaacha watoto wote. Hey. Bwana ya Cindy anapigia Cindy hachukui. Niki tena inakuwa bwana ndiye anaanza kutafuta Cindy juu ameacha hata watoto. Cindy amechanganyikiwa kidogo, Ashapigiwa simu na marafiki wake. Marafiki wake wanaambia Cindy ni kama anachizi. Hey! Ilibidi bwana ya Cindy aende achukue Cindy back na amwambie, hey, kama ni kukusamehea nitakusamehea, lakini mi nataka tuendelee na watoto, uache kutupa mbao. Mzee on this other side, bwana ya Jessica anaanza kurecover pole pole, siku zinaenda. Jessica na yeye anajaribu kusaidia Hazi, anajaribu kusaidia Hazi, lakini ako conflicted. Aling'ang'ana, days zikapita, Hazi akarecover. Venye alirecover hivi, aliona Hazi anajifanyia vitu. Hazi hakuwa, kila mtu alinyamaza, hawakutaka pasi ya kujua kitu. Hizi siri zilibaki hivyo. Na kweli kuna siri za watu wanne saa zingine, but wote lazima wangeleta damage control. Mtu hapa alichezwa ni Jessica. Yeye ndiye alijipakisha, ako hapo, ako very innocent. Mzee venye alirecover kidogo, na yeye virago zake haku move out of state ama out of the town or out of anything. Jessica alikuwa of course na pesa yake nyingi sana kwa account, hakuwa akilipa bills. Kaambia adios, hata hakusema kwa heri, adios. Alipitia kwa pasi, akamwaga story yote kwa pasi, na akasema, akaambia pasi, mimi hata usijaribu, don't even try to convince me anything. Ndege chui mpaka Kenya, na akasema hizo drama bakini nazo, bakini nazo. We venye baba bwana ya Jessica alidiscover Jessica amedisappear, akaitwa na pasi. Pasi ndiye alikuja kwa nyumba, akamwagiwa story yote about huyu mzee venye Akaulizwa na pasi, how can your best friend get to know that you slept with her wife na bado mreconcile? What kind of a thing is this? Wewe ngori. Hiyo ni swali alishindwa na kujibu. Juu I guess walikuwa na siri zao. Watu wangu, saa ingine unaweza pata wanaume wawili ni vinyambis na bado wanacheza na madem pia, na wako na family, lakini hawa wanaume wawili, huyu ako na bibi, huyu ako na bibi, lakini hawa wanaume wawili ma best friends, kumbe wako na relationship. Walikuwa na siandana backyard pia. Sisemi hivyo ndio walikuwa, but that is the only way I can reason this thing out. That is hiyo mapenzi walikuwa nayo. Ai, lazima walikuwa na siandana according to me. Ai, watu wangu kwa comment, ai, mnaweza fathom what kind of a relationship best friend yako amediscover umepita na wife yake ndio apate mtoto, lakini basically hajui kama ulilipa wife wake ndio akupe mtoto. Yeye anajua it was just a continuation kidogo, a return, juu mlikuwa exes back then, mlikuwa madem na chali, mlikuwa dem na chali back then, mkaachana.
Uka-introduce huyu dem kwa best friend yako, lakini baadaye ukapita na huyu dem akapata mtoto, sababu wewe bibi yako hapati mtoto. Mna get hiyo? Na bado mko tu sawa. Ai? Unless kuna backyard brotherhood hapo, wamependana, wanasema wachana na madem, sisi tunapendana. Ni sawa. Ni sawa, umemchapa bola, yeye si kitu, wewe ndio kitu. Hawa tu swing both sides wanaweza fanya vitu kaa hizo. But hapa hata hakuna moral of the story. This is just a shocking story, watu wangu. Mi hata mwenye amenipea hii story karibu anipatie trauma. Hey, hey. Jessica alimove Kenya, never to come back. Never to come back. Eventually aliongeongea na hazi yake wakaachana kabisa. Hazi yake ameishi tu kuwa very sad man. Very sad man. Alikuwa anapenda Jessica. I don't know kulienda aje between sasa husband ya Jessica na huyu mtoto, but as far as venye nimepewa story, Cindy bado ako na bwanake na wanalea watoto watatu. Wamekuwa kuwa wakubwa. Juu hii story si ya juzi juzi. Hii story nimeichange, nikaifix hapa na pale ndio isi raise suspicion mahali. Hey, watu wangu, watu wangu, noma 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 sana. Man, we ukajipata hapo, kawe madem, kawe ni Jessica, ungedu nini? Haya madem, kama wewe ni Cindy, ungeacha hata ufike hapo kweli? Hey, machali, kama wewe ni bwana ya Cindy, mind yako ingekuwa wapi? Semeni kwa comments. Kawa wewe ni bwana ya Jessica, watu wangu, sahii ungekuwa wapi? Bwana Jessica kwa hii Amerika bado. Sijui kama ni marafiki na Cindy na bwanake ama ni nini, but alipoteza wife hivyo. Alirecover na maisha ikaendelea. I don't know after that. Hii story ilini traumatize mwenye na nyinyi watu wa Good People Society. Hey, mna story. Yani hii story na mtu anaswear anasema hii story ni ya ukweli. Nikasema alhamdulillah, wacha nimpatie. Aliniletea na ndio hiyo nimempea. But anyway, kama kawaida, this is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society, because you are my good people. Na nime